Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama, tumepata tulichokifuata. Tumesafiri kuifuata timu yetu na tumesafiri kwenda kuchukua kombe letu. Unajua shida sio kushinda, shida ni kwamba umechukua kombe mbele ya nani?
Ya mtani.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio furaha ambayo wana Simba tupo nayo, kwa sababu tulikuwa tuna ugwadu, na tuwaambie tu wasikate roho, hatujamalizana nao.
Hamjamalizana.
Tukutane Jumapili Meja Isamuhyo.
Unampa salamu gani?
Yaani sisi tulichokifanya leo, tulichofanya jana ni trailer.
Trailer.
Tukutane Meja Isamuhyo, tuna kazi nao, hatujamalizana nao.
Kiufupi mmefungua kodi na uteja sasa basi.
Nafikiri kila mwana Simba anafurahi. Anafurahi, na uzuri ni kwamba jana tumeona gemu halisia. Wale wazee wao wale wakina Kobis, ikifika usicheke, utafungwa shauri zako, hakai kufungulia mashtaka. Wale wakina Kobis ndani ya dakika 70 wamekata upepo.
Wamechoka.
Wanakutana na watoto wadogo. Umeelewa? Wakina Libasa Ge, wakina Mpanzu, wakina Clatous. Umemuona Chama jana?
Chama
Chama, Simba ni Chama na Chama ni Simba. Umeelewa? Sasa hivi tunamuita mjomba.
Mjomba.
Hapo hapo Haaland Mwangosi hajacheza. Haaland Mwangosi watamuona tarehe 3 pale. Haaland Mwangosi watamuona tarehe 3.
Kiufupi kuchukua kombe hili inamaanisha kwamba matumaini yamerudi kuchukua.
Yaani issue sio kuchukua kombe. Umechukua mbele ya nani? Pepe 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 fyu.
Nini?
Ndio kwanza tumeanza. Na nilichokigundua hawa ni mamwiko. Bila ujanja ujanja amfungi Simba.
Wanasema mbebwa na refa.
Kivipi? Clear penalty. Huyo mtu atakuwa na mihemko na mhaho. Umenielewa? Lakini clear penalty. Na nilichofurahi jana, refa alisahau kadi hotelini. Refa alisahau. Yes, yule ni Mjaluo. Umenielewa? Haelewi Kiswahili, anaongea Kijaluo na Kikamba. Utamwambia nini?
Hiyo kadi ya
Yule ndio refa pekee ambaye yani swala la kuchezesha dabi amepigiwa simu saa 6 usiku wa kuamkia dabi. Anauliza kuna nini? Watu wa Zanzibar wanamwambia we njoo tu, kuna kazi maalum ya kumnyoosha mtu kwenye gereza lao pale pale. Tumewafanyia maajabu, sisi tunawakaribisha kwenye gereza letu.
Kwa kumalizia sasa, una lipi la kuambia wana Yanga mara baada ya kuchukua ushindi kuelekea mchezo wa Jumapili?
Tunawaambia hatujamalizana nao. Yaani kama sasa hivi tunawaambia watulie sindano, wachague moja. Watulie sindano iwaingie au watikisike sindano iwakatikie.
Ni mwendelezo mzuri sana. Tuanze hivi waga maambukizi yanaambukiza. Ushindi waga unaambukiza. Kwa hiyo tunategemea tena siku ya Jumapili maambukizi haya yaendelee, Simba ashinde tena. Kwa hiyo tunaenda kushinda na Jumapili tena kama tulivyoshinda huku. Mimi siwezi kwenda Zanzibar alafu Simba isichukue ubingwa, haiwezekani. Haiwezekani. Nasema hivi, nimefunga wiki nzima akasema Simba lazima ichukue ubingwa. Kwa hiyo mimi haiwezekani nikaenda Zanzibar alafu Simba akashindwa kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nimefurahi sana. Mungu ni mwema sana, nimefurahi sana.
Wanasema mmeipata kodi sasa ya kumfunga.
Sio kodi, ni kwamba tumefungua ufunguo. Ufunguo ule wa mwisho ambao Yanga alikuwa nao ndio tumeufungua rasmi. Tumeufungua jana.
Ule uteja sasa.
Kitendo cha Diarra kufungwa ile goli, tumefungua kila kitu. Kwa hiyo mimi sikwenda Zanzibar kwa bahati mbaya, nilienda kuchukua ushindi siku ya leo.
Uteja sasa basi.
Na sasa hivi uteja umeisha, siku ya Jumapili tunaenda tunawakanda tena. Ya. Chama tunachoomba chama, tunatafuta mtu wa kumrithisha Chama, wa kumrithisha Chama uwezo aliokuwa nao. Kwa sababu jana ndio katupa ushindi. Ndio maana jana akasababisha penalty, amefunga mwalimu, lakini watu wameshangilia Chama kwa ajili ya kusababisha tuweze kupata ushindi siku ya jana.
Wapo watu ambao walimkatiaga tamaa Clatous Chota Chama. Na wengine wakasadiki wakasema ya kwamba ni mzee.
Hao ni maneno yao. Lakini tukubaliane kwamba Chama ni habari nyingine. Yeye jana ndo kapeleka kilio Jangwani. Wana Simba jana tumekesha usiku kucha. Hatukulala tukiwa Zanzibar kwa sababu ya ushindi wetu. Na ushindi wetu tunakesha wiki nzima. Wiki nzima tunakesha. Na Jumapili tukishinda tunakesha wiki mbili kwa sababu ni siku nyingi hatujawahi kupata ushindi.
Yaani kuwafunga Young Africans ndio mnafanya
Ni siku nyingi toka 2003 mpaka leo ndio tunapata ushindi kufunga Yanga. Ni muda mrefu. Kuna vijana hawajawahi kushuhudia Yanga ikifungwa. Ndio wameshuhudia jana Yanga watu wanalia.
Wenyewe wanasema wamewaachia tu kwa sababu wao tayari wanao nguvu, wana focus kwenye ubingwa wa ligi.
Jana walizidiwa. Jana walizidiwa na kipindi cha pili walichoka. Sisi tukaamua kupata upenyo wa kuwazidia. Sisi tulikosa watu wa kuforce tu. Tungeforce tungepata ushindi hata zile dakika za nyongeza, zile za mwanzoni, hata ile dakika za pili. Lingine marefari. Marefari wa kutoka nje ni wazuri sana. Hata kama dakika moja anatenda haki. Lakini pale ingekuwa mbongo angebalansisha kwamba tuende kwenye penalty. Lakini issue ya jana kutafuta marefari wa kutoka nje itatusaidia sana.
Hata siku ya Jumapili refari kutoka Morocco naenda atatutendea haki kwamba sisi tunaonewa na marefari. Lakini kitendo cha kuchukua marefari kutoka nje ya nchi imetusaidia sana wana Simba kuweza kupata ushindi siku hii ya jana.
Ipo namna waamuzi wa ardhi ya Tanzania wajifunze jambo kutoka kwa waamuzi ambao wanakuja kuchezesha mechi na ligi, mechi za ligi kuu za ndani.
Sawa, wewe ni Mkenya yule. Mkenya kilichofanyika jana, baada ya dakika 2 anatoa penalty. Mbongo akubali, anabalansisha. Baada ya dakika 2 katoa penalty. Kwa hiyo tumefurahi sana wana Simba, huu ndio mwanzo mzuri wa Simba kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Nani amekukosha jana ndugu yangu?
Jana mtu alinikosha kuliko wote, Chama. Kwamba nani wa kumrithisha uwezo wake ya kwa umri alionao.
Nimemshuhudia jana Ino Loemba baada ya mabadiliko ambayo mwalimu aliyafanya na kumtuma kazi yake nzuri, dhahiri alienda kuifanya.
Ndio.
Pengine kiwango chake
Kabisa.
Shangwe ni kubwa.
Yaani hii ndio Simba. Hii ndio Simba.
Hongera bwana. Hongera.
Yaani unajua tulizungumza kwamba refari wachezeshe fair play.
Mtani imekuwaje?
Ndicho kilichotokea leo. Unajua kila siku huwa tunazungumza kwamba nyuma mwiko huwa wanabebwa.
Wanabebwa.
Wanabebwa kila wakati. Lakini jana unajua hiyo ni fundisho kwa marefari wa Tanzania. Na jana pia niliongea kwamba watatuambia kwamba ile goli la mwalimu lilikuwa goli halali sio halali. Jana wamejibu.
Wamesema.
Jana jibu limepatikana.
Wanasema mmebebwa na refa.
Kubebwa na refa wakati wao ndio walikuwa hawapewi kadi. Wao ndio mchezo dakika asilimia kubwa walikuwa wanacheza rafu. Asilimia kubwa wao ndio walikuwa wanacheza rafu.
Wao walikuwa wanacheza rafu.
Yeah, lakini refa alikuwa hatoi kadi. Sawa, na upande wetu alikuwa hatoi kadi, ndio maana nasema referee alichezesha fair play.
Ndio.
Na hiyo mimi ni salamu hizo natumia kwa bodi ya ligi kwamba wawe makini.
Kama unavyotazama hapo, hilo ni shangwe pamoja na vigelegele, nderemo, vifijo vikiwa hapa kwenye bandari baada ya mnyama Simba kuibuka na ushindi wa kombe la Muungano. Sasa kama unavyotazama, wamewasili hapa kwa wingi sana na tayari wanawasili wakiwa na kombe lao, ishara ya kwamba wanathibitisha kile ambacho wamekifanya kwenye kombe la Muungano. Mambo ni mazuri kabisa kama unavyotazama hapa, wana Simba wanaonekana kuwa ni wenye furaha kweli kweli kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, na wanatuma tu salamu kuelekea kwa mtani Young Africans ambao wana mchezo siku ya Jumapili. Furaha ni kubwa kweli kweli kama